Hivi nikuulize swali, mama yako naye katoka kijijini kwao huko kaja hapa nene pia na mimba. Hivi mmesikia hapa ni sehemu ya kulea wajane? Ingwe nani wewe mwanaume na nini uningo?
Hey, wewe, na nini? Wewe unataka tule nini? Wewe unataka tule nini? Yaani unavyonuiza hapa tunakula nini? Uzani chakula hakipiti kwenye koo.
Nasemaje mwanaume? Mimi hapa nakwambia mimi ngwamia na kinongo. Na kesho siamini kama kesho na mika yule. Na kuningina maka yule unakominga ngono na eone.
Hey, yala we, yani mimi hapa baada ya kwenda kuoa mimi nimeenda kupewa jini. Yaani ukisikia jini mkata kamba ndio wewe umeshakata kamba pa kwenye koo.
Kama shida ni kuamsha mkwe, nitakuamsha mimi mpaka nimekuamsha usiku, ujue jambo sio dogo. Ila nataka nikwambie kitu, ongeza mwanamke. Mimba yangu haitaki kusikia harufu ya mwanangu. Leta chombo kipya. Mimi kama mama mkwe nimekuruhusu. Ni maneno ya mama yangu ya muhimu aliyokuwa anakuambia, ndio unasema ushubwada. Amekwambia uongeze mke, ndio unasema ushubwada. Yombo, nipunguzie sauti, usiwe unamuongelea mwanangu vibaya, tutapigana na unanijua ugomvi wangu nikianzisha hauishi sasa hivi, nitakuwa wewe mwanaume. Unasemaje wewe mwanamke? Ngoja leo nikupe kitu kinaitwa one night stand, punguza mdomo. Mama Yombo, sijaona vizuri, umefanya nini? Ngoja rudie uone vizuri. Unanipigiaje mwanangu na mimi niko humu ndani, wewe Nyanzobe akisukuma. Yombo, unaenda wapi? Naenda kumpa mamako msalaba wake ubebe akalale. Yaani mwanangu ninavyokuambia hapa ni ghafla tu mwanangu, mgongo wote kama sijui nimefanya nini. Yaani kama vile sijui nimevamiwa na nani ghafla. Wakati nyie mpo ndani nimesikia tu taa imezimwa, nimepigwa, nasikia kama mtoto wangu tumboni kavunjika mguu. Yaani pole sana mama mkwe. Yaani huo kwanza huo ni mdomo, tatizo lako na mdomo sana mama mkwe. Ungelala hayo asinge kutokea. Hebu mkwe usiongee hivyo. Mbona unaongea hivyo kama vile unawajua alofanya tukio? Nyie mlikuwa mnazozana, mimi nisingeweza kuona mwanangu anaonewa. Mama, hebu ingia ndani kapumzike, tuongee kesho vizuri. Iya, nasikia mwanangu kapigwa ngumi kageuka. Naombeni jamani mnitafutie soda ya maembe mabichi nimgeuze. Mama mkwe, huyo mbona ageuki kwa soda? Wakija wale walotoka muda si mrefu, wakizima taa mtoto anageuka bila hata soda. Niamini mimi mama. Jamani, basi mimi naenda kulala. Yombo, tuingie ndani tukaongee. Hivi Yombo, ungemuua mama yangu na mwanae ungefanyaje? Wewe ni kama nimeutuliza mzuka mpaka ameenda kulala sasa hivi, ujue ametulia wewe mama. Muache akalale na wewe tulale, mimi nilale kesho na niwahi kwenda kazini. Nasemaje, utalilipa hili? Lala hapo.
Sasa nenda na huo mzigo kampe mwanafunzi yoyote na ufanye kama nilivyokuambia. Hakikisha hili bomu linafika shuleni.
Sawa mkuu.
Hivyo mwanamke, una akili gani? Ndio kwenda kunichagulia nguo gani hii imeniluka? Nikafundisha na bana mwili. Ndio nini? Wanafunzi wote kunicheka. Yaani nikajua tu sauti tu ndo huna, kumbe na akili pia huna. Sasa hii nguo mimi umenichagulia mmeo kweli? Nenda nayo kazini kweli? Hebu kachagua nyingine.
Mimi kumongea wanyama wengine kunielewesha nini wewe mpaka unimongee nuna nuna ovyo. Mimi nakwambia nani? Wewe ana ufanyeje? Mimi ndo mke wako tu.
Nyongo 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 nyongo. Ana hata sijui ufanyeje. Wewe ndo mke wangu tu, kwani utakufa? Mshenzi nini? Alafu vibaya hivyo, vibaya ndo yaani sijui kwa nini. Vibaya ndo vinadumu. Yaani hili kama lidumu la maji limeleka humu ndani. Hebu kanitafute nguo nyingine mimi niwahi shule.
Ni ya na ena matumizi.
Matumizi gani unataka wewe? Yaani leo tunaenda shule mara ya kwanza kuanza kazi, alafu sasa hivi unataka sijui ya matumizi. Unga si humu ndani, mboga ya jana imeisha. Ujue usinichanganye wewe.
Yaani nasemaje na yu na uolewa na wewe.
Sema hivi tunajuta. Usipende kuongelea peke yako, usipende kuongelea umoja. Hebu kafate shati nende kazini. Unapenda kauli za umoja umoja tu eti unajuta. Nani ambaye hajuti kuwajuza?
Sasa binti, huo mzigo ni wa mwalimu wako. Kaniambia niutangulize kapita dukani.
Wa mwalimu nani?
Ah, hapo kwa mwalimu nani sijamkalili, sijui aitwa mwalimu nani sijui. Yeye ni mkali mkali hivi.
Sasa hapa mwalimu mkali hapa shuleni mwalimu Yombo peke yake, wengine wote sio wakali.
Basi takuwa ndo huyo huyo, kaniambia upeleke ofisini, yeye akija ataukuta.
Sawa. Tangu asubuhi umeamka hujaniongelesha, hivi kuna matatizo gani? Kwani Lazima nikuongeleshe. Kwanza, nani amekwambia uzime simu yangu? Sijasikia alarm mpaka nimeamka saa 2. Shule mazingira atasimamia nani? Wewe ndio mwalimu wa zamu. Mimi alamu nimeisikia, imeita mara ya kwanza. Umeweka sikioni kwangu mwanangu kashituka, wanataka unulie mtoto na kwa pressure eh. Nikaizima. Kwani hujaamka? Si umeamka sasa? Kwani lazima kwani lawama za nini? Haya, niache niende shule. Unaendaje hivyo hivyo shuleni? Sijakunusa kikwapa, sijalamba mguu, huwezi ondoka. Cha kufanya kimbia upate jasho, ninuse nilambe jasho ndo uende kazini, la sivyo utaondoka wote, utaondoka wote kabisa. Ukipata jasho nitanusa huko kombe la safari. Sina jasho na sitoi. Kama usipolamba utakufa. Kufa. Nitakupiga one touch kama jana usiku nikuzibe kinyeo, unyamaze kimya. Yaani mwanaume kali nilipewa bure jamani. Aya sawa, ole wako uchelewe, utanikuta nimejinyonga. Mimba yangu isipokuona masaa 12 inakusahau. Jitahidi usizidishe. Nipishage mimi. Mwalimu Yombo, yani mpaka sasa hivi unaingia shule kweli saa 2 hii sijui inaenda saa 3? Hebu kuwa serious, no nini sasa? Mazingira mpaka nimesimamia mimi wakati sio zamu yangu. Hivi kama kazi imekushinda uache. Ehe, umesimamia umepungukiwa nini? Figo imehamia kwenye shingo, labda unataka kuitapika. Yaani kazi sio ya kwako, umeenda kuisimamia. Na ninakwambiaje wewe? Yaani ungekuwa mwalimu mkuu kabisa, na hapo ni msaidizi. Yaani ungekuwa mwalimu mkuu wewe, tungesafisha mazingira walimu wenyewe. Yaani wewe sijui ni mwalimu wa aina gani? Mwalimu wa pinki. Utanipotezea muda, tuendelee na kukagua mazingira. Yaani watu wengine kusumbuana tu. Mwalimu, nimepewa mzigo wako nikuletee. Mzigo gani? Mbona mimi sina mzigo? Ah, nimekutana na mtu akaniambia huu mzigo ni wa yule mwalimu wenu mkali. Kwa hiyo mimi ndo mkali na ukali gani? Natembea na pilipili. Hebu peleka huko ofisini huo mzigo. Mimi sio ya kwangu, mwenye nao atauijia.
Mkuu, kazi nimemaliza. Sasa hapo kazi iliyobaki ni wewe tu.
Utapelekaje mzigo bila kuangalia ndani wewe? Haya, umeangalia wakati remote ya bomu ipo mule mule ndani?
Yaani remote ya bomu iko mule mule kwenye mfuko.
Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo, kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo. Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe.